Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa mkoani Simiyu kupitia Chama cha Mapinduzi cha CCM, Luhaga Mpina ameonekana kwenye vikao na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo, huku duru za kisiasa zikieleza kuwa chama hicho kimeridhia mwanasiasa huyo kujiunga nacho ili kupeperusha bendera yake katika nafasi ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Hatua hiyo inakuja siku chache baada ya kuvuma kwa taarifa kuhusu kujiunga kwake kwenye chama hicho na kupita masaa machache kutoka kwa taarifa za uhakika ndani ya chama cha ACT juu ya kujiunga kwake na kufikia siku ya Jumatatu ya Agosti 4, 2025, mujibu wa taarifa za uhakika kutoka ndani ya chama cha ACT Wazalendo, Mpina alikabidhiwa rasmi kadi ya wanachama pamoja na fomu ya kugombea urais, hatua inayofungua ukurasa mpya wa kisiasa kwa kiongozi huyo ambaye jina lake lilikatwa na Chama cha Mapinduzi CCM katika mchakato wa ndani wa uteuzi wa wagombea ubunge kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu. Hii ni Stein TV, endelea kutufuatilia kwa habari mbalimbali.